Haki za mfanyakazi zilizopo juu ya mwenye kazi. Ya kwanza ni kuto kumkalifisha mfanyakazi zaidi ya uwezo wake, adamu taklifi al-amil fawqa taqatihi. Kadhalik haki ya pili, almuamalatu bilhusna, kutaamaliana na mfanyakazi kwa wema. Haki ya tatu, alla yabkhasahu haqqahu wa an yu'tiyahu ujratahu ala qadri amalihi. Hii ni haki ya tatu ya mfanyakazi, kwamba mwenye kazi na mwenye ajira asimpunje mfanyakazi haki zake na amlipe kwa mujibu wa amali yake aliyoifanya, pasina kupatikana kwa dhulma, kwamba kuna jambo fulani amelifanya mfanyakazi kibahati mbaya akamkata katika ruzuku zake, akampunja katika haki zake. Si jambo la sawa hili. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah, thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah, rajulun a'ta bi thumma ghadar, wa rajulun ba'a hurra thumma akala thamanahu, wa rajulun ista'jara ajira fastawfa minhu thumma lam yu'tihi ajrahu.